J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent.
Bwana, yanayoendelea ndani ya Simba, twende moja kwa moja katika usajili. Tunaona baadhi ya wachezaji ambao wanaachwa, kipenzi chenu Luismiquissone, tunaona Saido Ntibazonkiza ambaye amekuwa na mafanikio ndani ya Simba binafsi yake katika misimu kadhaa. Tumeona msimu wa juzi naweza kusema mabao 17 akichuana na Fiston Kalala Mayele. Msimu ulioisha pia akipata mabao. Ni mchezaji ambaye ametengeneza rekodi yake ndani ya Simba. Hii umeipokeaje kwanza Saido?
Nimepokea vizuri sana sababu Saido sawa akatufungia magoli mengi sana, lakini wakati tushamtupa. Sio mtu kumtegemea sana, kuna muda kuingiza damu changa. Watupe jambo lingine sababu kina Saido ndo wale wale tunakula tano, ndo wale wale tunakosa ubingwa mara mbili, ndo wale wale kina Saido. Kwa hiyo kidogo uwezo wao umeishia pale. Tunahitaji kuleta ambao utatupeleka juu zaidi ya wale.
Na upande wa Luismiquissone,
Miquissone kiukweli ni uvivu wa viongozi katika kusajili. Laiti kama viongozi wangeangalia mbele na wasingewasikiza washabiki, Miquissone hakutakiwa kurudi Simba. Na hicho ndio tunachokiona hadi sasa hivi Chama ndio anatusumbua. Sababu tumeshindwa kumleta mbadala wake, yani mtu ambaye kunyamazisha Chama. Kama yeye alivyomtimua Okwi pale, tungemleta mtu mwingine zaidi ya Chama, yote asingeendelea. Kwa sababu viongozi wetu akili yao ni fupi, walikuwepo wale. Akili zao fupi sana katika kusajili wachezaji. Ndio maana wanafuatilia sana mihemko ya mashabiki. Shabiki akisema namtaka huyu, na wanakimbilia kule kule. Unaona? Yaani wamekuwa kama viongozi wale wa Yanga wale upande wa pili kwamba tunamtaka Morrison, basi wanamrudisha hata kama aliwasumbua. Sasa kidogo kwa hawa waliokuwepo hawa huruma hii hawana. Wao wanaangalia namba yako, msimu umefanya nini, hujafanya cha maana, tupishe kidogo tufanye jambo lingine. Kwa hiyo tuna watu wengi sana ambao wanataka waondoke pale Simba, Shiria Miquissone, akina si Saido, akina Onana wote wale watu wakaa pale Simba sasa hivi. Akina Inonga wale. Sababu Inonga sana ni mchezaji mzuri lakini ana utoto mwingi na ana tamaa ya hela. Kisia kuna dawa inatakiwa kule sasa anaamua kufanya makosa ya waziwazi mradi tu aachwe aondoke huru. Sawa wachezaji tufai wale watu wa kuondoka. Kwa hiyo usishangae sana ukaambiwa Kanuti anaondoka, Inonga anaondoka, Onana anaondoka. Hiyo ni kawaida, sisi tushajiandaa kwa hilo. Sababu tunapigwa tano hao wote wamo. Kwa hiyo hawana msaada na sisi.
mnategemea timu kuivunja kwa asilimia kubwa zaidi?
Ili tusafishe pale. Kuna sababu pale kuna maduka hapo pale. Kuna watu wanatumika pale. Kuna wengine uwezo wao umeishia pale. Kwa hiyo ili uendelee uende mbele sasa tutafuta wachezaji wa kutupeleka nusu hadi finali kwenye mashindano ya kimataifa. Lazima tuwatoe hawa, tuweke sura mpya.
Unaamini kwenye kuivunja timu kwa asilimia kubwa na kuingiza maingizo mapya inaweza ikapa mafanikio ikiwa bado timu mpya nayo ikija itakuwa inajitafuta sana?
Anayejua anajua tu. Sababu Chama anakuja hapa hajasumbuka, Kagera anakuja hapa hajasumbuka. Walikuja kwa pamoja wale kama unakumbuka. Lakini mwisho wa msimu wametupa ubingwa wale. Na hajasajiliwa na kocha, anasajiliwa na viongozi chini ya marehemu Spop na akina Magoli. Sawa. Kwa hiyo unaposema sisi swala la kocha yupo si nani? Ama kocha wengi sasa hivi ni mawakala. Kama ulikuwa unamuona Zaira hapa mara akamleta Makambo, utaka kumuuza ujue tena ile imeenda wapi? Mara akamleta simu Moringa si nani wewe? Wachezaji wa ajabu ajabu wanakuja wale mawakala. Unaona? Kwa hiyo ni bora usajili wafanye viongozi ambao tumewazoea tunaenda kwa mfumo ule ule.
Sawa sawa. Vipi kwa upande wa wapinzani wako, Julai mosi wanaanza kushusha vyuma.
Hawa vyuma washushe. Kuna chuma kimoja tulikiacha sisi hapa. Sasa kichuma kitufai, wao wamekichukua tena wakileta hapa sasa kimewashinda kile. Kwa kutoa gana huko. Nacho chumba kile. Unaona? Mkude huyu hapo unaye chuma walimshusha pale kwa mbwembwe nyingi. Unaona? Tukamwambia nuhu kashakaa hapa miaka 13 ana jipya huyo.
Lakini sasa amefanya kitu hujaona?
Mkude unapomuona Mkude uwanjani aucho mgonjwa. Kwa hiyo Mkude kama unavyoona ndizi tu kwenye mchele kwamba ukikosa ndizi utakula tu. Unaona? Sio mchezaji wa kupa jambo la maana sana. Ndio maana hata wao walifikiria kumbadilisha Mkude, wamwache Mkude wamchukue Kagoma. Kwa sababu washaingia wahuni kwa upande wa Simba huko. Wakambeba Kagoma watu wakaamua kujipoza kwa Mkude pale pale. Tubaki naye mzuri huyu. Unaona? Sasa huwezi kumsifia mchezaji kwa mechi mbili. Mechi zenyewe zile imechezwa na vitu vingi. Unaona? Mitunguli kibao, vitu kibao, ndio unaona Mkude anacheza pale, lakini ana jipya Mkude kwenye mpira wetu. Sasa hivi Mkude atakuwa acheze Coast, Mtibwa huko, wapi sio Yanga.
Yanga anakionyesha, lakini hujaona mechi ya Mamelodi Sundowns?
Ndio maana kwambiaje, haiwezekani mchezaji kwa msimu msifie kwa mechi mbili. Unaona? Yule mchezaji anyongeza ile namba na mwenyewe ambaye ni Aucho. Kwa hiyo ukiona Mkude anacheza, Aucho hayupo au kama kupumzika. Kwa hiyo anajipya sana kivile Mkude. Unaona? Alafu unapomwongelea Chama, Chama sana ni mchezaji mzuri, makini kusikia unamwongelea Chama. Mchezaji mzuri sana. Yeye hapa alifikia sasa Sitegemei sana kwamba atakuwa jambo lolote jipya, sababu kishapiga visikino, kishafunga magoli ya sia kila aina, yani hana jambo jipya kwa Chama. Unaona? Lakini kama ulivyomsikia Ally Kamwe anakuambia, Ally Kamwe hajaongelea kwamba tuna Chama kwa sababu ya Yanga. Wao wana tamasha lao kwa Morogoro huko. Kina Mwamnyeto au kina nani. Kwa hiyo kuna mtu kamuita Chama katika timu yake ambapo kamwalika yeye Ally Kamwe kama kocha wake. Ndio maana Ally Kamwe anakuambia tuna Dube, tuna Chama, tuna nani, haimaanishi Yanga. Sawa? Mnukuu Manara cha kuambia kabisa kwamba hakuna timu yoyote ile Tanzania kwa mtu kama Chama. Hakuna. Kwa hiyo zaidi ya Simba. Kwa hata hao Yanga wa si Azam nani ama mtu akuwa na Chama, Chama atasumbua wewe, mwisho siku atasaini mkataba. Na yote alikuwa anasumbua sababu yupo nao akina Twageni ambao walikuwa wanakula naye. Sasa hivi washakuja watu wenye akili timamu pale. Ukisumbua unaambiwa nenda. Naona.
Kwa hiyo tegemei kusikia thank you ya Chama. Chama bado yuko sana Simba.
Kishakula mkataba yule bana. Chama mchezaji wa Simba, labda tukwambie tu kama kwa hujui, Chama mchezaji wa Simba, ila Mwamnyeto ndo ajala mkataba. Kuna watu pale hawajala mkataba Yanga pale. Wanajulikana, lakini wao wanajificha huko upande wa Simba, kuonekana wao wapo sahihi kule. Naona. Kwa si Chama mchezaji wa Simba kwa sasa hivi.
Sawa sawa. La mwisho nawaambia nini mashabiki wa soka?
Nawaambia mashabiki wa soka hawa tuendelee kuamini hawa viongozi wao. Sio viongozi hawa kina Mangungu. Hawa wapi hawa waliowekwa hawa? Nikimaanisha kina Magoli hawa. Na mimi watuletea wachezaji bora wenye viwango vinavyotakiwa na wataipambania timu. Maana naamini hawa wanne wanaweza kuipambania timu kuliko hawa wawili hawa waliokuwepo hawa wenye viti hawa. Unaona? Kwa hiyo tutaendelea kuamini na kuwaunga mkono wa viongozi wetu kina Magoli. Mimi kiongozi wangu Magoli na wengine hao. Ili Mangungu mimi sio kiongozi wangu. Kwa ukijua mimi nakwambia kabisa. Akaya akijua kwamba kuna mpasuko mkubwa, tushagawanyika sisi wenyewe. Akitaka awe kiongozi wangu awafungulia wanachama aliwafungia.
Hapo mtaenda fresh.
Hapo tutaenda fresh. Sababu anazidisha tu mpasuko ndani ya timu bila kuwa na sababu yoyote ile.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.